Tukakubali kwamba tutapata adhabu, tutauawa, tutafilisiwa, tutanunuliwa. Lakini sisi viongozi wa chama hiki na ninyi mliokuwa mamilioni wanachama wetu, tukasema tutasimama kwenye misingi ya haki. Indeed, mlisimama kwenye misingi ya haki. Ndio sababu leo tunaweza tukasema tuna mkutano wa Chadema Furahisha ukawa na maelfu ya watu hao. Asanteni wananchi wa Mwanza. Na msingi huu haukupandwa Mwanza peke yake, ulipandwa Tanzania nzima. Nenda Mbeya, nenda Rukwa, nenda Arusha. Tumefika hatua ambayo Chama cha Mapinduzi, madhalimu wetu wakuu wanatambua na kuheshimu uwepo wetu. Ni kwa sababu ninyi mlisimama, mimi nilisimama, viongozi wenzangu walisimama, na wote kwa pamoja tulisimama. Asanteni Mwanza, asanteni Chadema. Wanakosea wapi, kwa njia gani, na sisi kama chama tutafanya nini? Ndugu zangu, kujenga mahusiano kati ya vyama vya siasa sio jambo jepesi. Mimi kama mwenyekiti wenu nilikuwa katikati nashambuliwa. Wako waliofikiri mwenyekiti ameshatutosa, wako waliofikiri mwenyekiti yuko sahihi. Makundi yote hayo mawili mimi kama Mbowe na yaunga mkono. Walikuwa na haki ya kuwa na hofu hiyo. Lakini kupambana na Chama cha Mapinduzi sio tu unahitaji sayansi ya kidiplomasia, lakini unahitaji ushawishi kama kutongoza demu. Unaona, yaani nyinyi mnapenda mambo mepesi mepesi, yaani nyinyi mko noma. Yaani unaposuka mtoto, unasuka mtoto. Hebu naomba niishie hapo. Lakini kwa kweli Mbowe, mbele yenu na mbele ya dunia, sitaacha kutambua ustahimilivu wa Rais Samia Suluhu Hassan na ustahimilivu wa Mheshimiwa Abraham Kinana. Hawa ni watu wawili ambao nilisimama nao kupigana kuitafuta Tanzania bora ya kesho.